Lakini dada, kosa langu ni nini mpaka unanipiga?
Hivyo una akili kweli wewe? Kwa hiyo hapo huoni kosa lako, si ndio? Mimi sina akili mpaka nikupige bila sababu.
Kosa langu ni kumkataa yule mwanaume unayetaka niolewe naye, si ndio?
Huo upumbavu ndio sitaki kusikia. Yaani utake usitake utaolewa na Drizzy. Sijui unanielewa.
Dada, mimi simpendi yule mkaka, mimi nampenda Lemi tu na sio mwingine. Sitaki.
Huyu mtoto ana nini? Yaani mimi naongea yeye anaondoka. Alafu bado anapingana kuhusu ule mimi nitadili naye huyu. Yaani ndo anamfanya Zua anajibisha mimi. Kabisa?
Unajua nini mpenzi wangu? Sijui hata nianzie wapi, niishie wapi. Inaniuma ila basi tu. Damai amenitafutia mchumba na ananilazimisha niolewe naye. Inaniuma sana.
Kwa nini akutafutie mwanaume? Ina maana afahamu kama una mwanaume au ambaye anakupenda sana?
Analijua hilo, lakini ndo ameamua. Sasa mimi nitafanyaje? Naomba nisaidie kwa hili basi. Mimi mwenyewe siwezi. Sitoweza bila wewe kunisaidia.
Sawa mpenzi wangu, sikia. Mimi naamini kitu kimoja. Huenda afahamu kama mimi nakupenda sana na malengo na wewe. Lakini mimi wewe ndo nahitaji utambue. Mimi nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Na kama shida ni kuoa, mimi nitakuoa wewe. Kwa sababu unajua katika maisha yangu wewe ni wa pekee katika maisha yangu pia. Na umeshika akili yangu kiufupi. Sipo tayari kuona kabisa unapotea katika maisha yangu. Hata kama huyu mwanaume anakupenda kiasi gani, lakini mimi ni wa kwanza kwa upande wako. Nakupenda sana Zuu.
Asante, nakupenda pia.
Sasa mimi hapa njaa inaniuma. Nenda basi kapika chakula tuweze kula sasa hivi. Maana unakuja mara moja kwa mwezi wewe. Nenda kapika basi.
Zuu, nimefurahi nimekutana na wewe. Nafikiri leo itakuwa siku nzuri sana ya mimi na wewe kuweka bayana mambo yetu.
Hivi wewe ni mtu gani usiyoelewa kabisa? Na ni mtu gani ni king'ang'anizi kama wewe?
Ndio mimi king'ang'anizi, lakini najua ninachoking'ang'ania hakiwezi kunipotea hivi hivi na kitazama. Hivi ni mara ngapi nakwambia wewe nakupenda?
Hivi wewe unajua wewe ni king'ang'anizi wewe?
Alafu usichokijua, mimi na dada yako tuna ukaribu wa karibu sana. Wewe hautonipotea kwenye mikono yangu. Utakuwa wangu tu.
Sikia we mpuzi wewe. Kitu sichokijua ni kwamba mimi na mpenzi wangu nampenda sana kuliko unavyojua wewe. Sasa hilo swala la mimi kuwa na wewe sahau kabisa katika maisha yako. Na siwezi kuwa na mtu kama wewe. Mimi nampenda sana Lemi na sio wewe.
Na mpenzi wako anaitwa Lemi. Kibasha wako anaitwa Lemi. Mimi pia ni mwanaume kama mwanaume wako Lemi. Alafu nitafanya kila namna kuhakikisha nakupata wewe.
Usijifariji we kaka. Haya, endelea kufikiri.
Eti anipe pole na jifariji bure. Watoto wengine takupata tu na kunasa sasa hivi. Sichukui muda Masaa. Yaani wewe utakuwa wangu tu.
Driz, kwa nini umenifanyia haya mimi? Kwa nini hukuniambia mapema? Kwa nini hukusema kama wewe ni mwathirika? Umenipa mimba na ukimwi juu. Wewe ni mwanaume design gani? Mbona una roho mbaya hivi? Kwa nini umeamua kuniharibia maisha yangu?
Nilijua utaongea vitu vya msingi, afu kumbe umeniita kuongea mambo ya kipumbavu tu. Ni ajabu wewe kuwa na ukimwi. Ukimwi siku hizi ni kama homa tu. Alafu we ni binadamu, mwanamke mjinga usiyejielewa. Sasa hicho kigoligoli chako sitaki kukiona hapa kwangu. Uchague kimoja, utoke na hicho kakinyonge, ila hapa kwangu ni mwisho.
Kwa hiyo kumbe wewe ni nyoka ambaye unang'ata na kupuliza. Mimi nilijua ni panya tu, kumbe hadi wewe umejivika ngozi ya kondoo, kumbe ni chui mkubwa wa porini. Basi sawa, mimi mama kuniharibia maisha yangu. Vipi kuhusu mtoto?
Hivi nilipokutoa upajui? Usinichanganye akili yangu. Mimi nabadilika kila siku. Sasa mjinga ni yule anayekufa baharini na kiu, ndo wewe hapo. Alafu kama ulikuwa hujui, mimi nimeanza kumeza zamani sana haya makaranga. Kila siku unameza dawa. Kwa nini wewe msichana mpumbavu usiyejielewa unishauri hata tutumie karatasi? Na kitegesha tegesha tu. Sasa hiyo mimba utajua unaenda kuilea wapi. Sitaki kukuona wewe na sitaki kuona hicho kijuzi chako. Utoke hapa.
Mimi naondoka naenda wapi? Eh? Nenda kuishi wapi? Akati wewe ndo umenipa mzigo wote. Nampelekea nani?
Naongea na wewe bado upo? Hatujaelewana eh? Toka. Toka kwangu.
Tena bora nimekutana na wewe hapa sasa hivi. Maana naona ukopo naelekea kunipasua kichwa. Hivi wewe kwa nini king'ang'anizi sana we kaka? Kwa nini upo kama ruba? Yaani ukimng'ang'ania mtu unajua kumng'ang'ania, kumshikilia. Wewe ndo unampa kiburi sasa hivi Zuu, si ndio? Yaani mambo yote naomwambia yeye anafanya hivi. Anapindisha tu yote kwa sababu yako wewe.
Unajua nini dada? Mimi nakuheshimu sana. Alafu isitoshe yani mahusiano. Mimi nafanya kila kitu kwa sababu namheshimu sana Zuu, alafu nampenda sana. Sijajua kitu gani ambacho nakizungumzia wewe labda.
Sikia nikwambie wewe.
Mimi ni dada yake. Na kitu ambacho hukielewi nahisi ndio kinakufanya uendelee kung'ang'ania mapenzi. Hakuna mahusiano yatakayoendelea kama wazazi hawatoridhia. Mimi kama dada sasa nishaongea. Zuu nimemtafutia mwanaume. Wewe kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Wewe umezaliwa na yule mtoto. Yaani sasa hivi umempa ujeuri kiasi kwamba kichwa chake imekuwa kama kaota mapembe.
Sawa. Lakini kumbuka ni mahusiano sister. Hauwezi ukafanya kitu ambacho nakipenda wewe. Inatakiwa umpe nafasi na yeye pia anayempenda ampende. Mimi sijawahi kuona kama maisha sasa hivi kuna kutafutiana mwanaume. Ina maana huyu mwanaume hajampenda ndio maana yuko na mimi. Ningekushauri kitu kimoja. Inapaswa tu ulizie kuwa na mimi kwa sababu mimi ndo nampenda pekee mdogo wako.
Wewe unishauri mimi? Unajua nini? Nimegundua kitu hichi. Unaaka kamdomo. Kamdomo katakuponza ako kamdomo. Sasa sikia nikwambie. Nahisi unanielewa kwa sababu siwezi nikakaa hapa nikampigia mbuzi gitaa. Wewe ni kama mbuzi, yani huelewi. Nimekupa onyo kama mtu mzima. Ukitaka twende kibabe, nitakupeleka peleka.
Mwanaume siku zote anayejikubali waga force mapenzi. Na kushangaa sana wewe, mtu ameshakwambia kuhitaji katika maisha yake, lakini umekuwa mtu wa kwanza kumforce. Unahitaji ni kitu gani kwa upande wake?
Bro, hivi ulichokiongea kinaendana na maneno yako? Una akili vizuri?
Kati ya mimi na wewe, anayeforce mapenzi ni nani hapo? Nani mjinga? Wewe ndo una akili ambayo una force mapenzi. Sasa mimi na onyo moja tu, jaribu kaa mbali na mpenzi wangu, nampenda sana, alafu ndo kila kitu kwa upande wangu. Sihitaji mtu yoyote amfuate. Yaani namuheshimu sana mpenzi wangu. Unajikubali, una akili timamu, una uwezo wa kumpata mwanamke. Tafuta wanawake wengine, mbona wapo wengi sana, tafuta ni wazuri sana.
Sikia wewe Madevu, nikwambie. Nadhani rangi inakudanganya. Alafu usifikiri kuwa kufuga fuga nywele hapo ndo utachukua watoto wote wa huu mtaa. Zuu ni mwanamke wangu. Na wewe ni kama kilaka tu.
Mimi nilikuwa sikukanyi. Nimepita hapa nikakuona nikakumbuka kwa sababu alinielezea mtu yupo vipi, yuko vipi. Mimi nakufahamu kwa maelekezo lakini sikufahamu kiundani zaidi. Kaa mbali na mpenzi wangu, nampenda sana. Alafu ndo kila kitu katika maisha yangu yule pale. Kama una akili timamu au unaweza kumpata, usingekuwa unamforce kila siku. Huna akili timamu bro. Una matatizo ya akili na kuona.
Amesema hakutaki. Eti ananilingia. Subiri nikwambie kitu wewe. Maneno yako hayashamili kunitisha mimi. Na wala hayatonikatisha tamaa kabisa kuhusu swala la Zuu. Alafu sikia nikwambie kitu. Siogopi picha ya simba na usijambe uwanja wa vita bro. Natumia fursa hii kukuonya kwa maneno, ila ukiendelea nitakuonya kwa vitendo.
Kuna kitu nimekisahau. Unajua kitu gani? Mapenzi ya kuchaguliana mwanaume yashapitaga na wakati. Hizo zama tushapita kiufupi. Hatuko huko kabisa. Wewe unaishi maisha ya kizamani mpaka sasa hivi. Alafu sijui kama ni mzee au ni kijana, yaani haueleweki upo katika sura gani. Wewe ni mzee unaonekana kwa sababu bado una zama za kizamani mpaka sasa hivi.
Sura yangu haieleweki kama ni kijana au vipi. Wewe unanionaje mimi? Sikia nikwambie wewe. Zuu ni mwanamke wa chaguo langu. Nampenda Zuu kuliko ambavyo nampenda wewe. Sijajua kama umemtamani, alafu umeibuka ibuka tu. Eh? Mimi nampenda Zuu na ndo nitakaye muoa. Sijajua bro una dhumuni gani.
Kututenganisha mimi na yule mtoto. Nikwambie kitu. Usipende kupashika ninapopashika. Utaumia. Dada yake kanichagua mimi niwe mpenzi wake Zuu. Sijajua wewe umeenda kuvaa dela tu afu unataka kucheza gomo usilolijua.
Sawa, subiri. Wewe tafuta pesa mletee Zuu, mimi natumia hizo pesa kiurahisi kabisa. Situmii hata nguvu yani. Mimi nalala nyumbani naamka. Leta pesa mimi nakula kirahisi sana. Tuone kati ya mimi na wewe na ndege wa kijijini au wa mjini. Mimi sina kamba hapa nilipo. Alafu situmii nguvu kabisa kwenye mapenzi. Situmii hasira, akili tu kichwani.
Umeniita nikajua unaongea kitu cha maana sana. Nilijua utaongea kitu cha msingi. Afu kumbe unaongea pumba tu. Chizi kweli.
I say, mtu mweusi anaforce mapenzi kwa demu mkali kama yule, hatamwezea wapi? Ila nitamuonesha, kwa sababu mtu anajiamini siku yote huwaga gombani mapenzi. Na kingine amekisahau kwamba Zuu ni chaguo langu mimi, na atafanya kila kitu ninachokitaka mimi. Hawezi kuwa na mpuzi kama yule. Laiti kama angewa nampenda, asingeniambia kwamba anamsumbua. Nitamuonesha.
Shemeji, mimi nimekuelewa. Nafikiri nitazingatia kila ambacho umesema. Acha mimi niingie kwenye harakati zangu za kila siku. Jioni nitarudi kuja kukuona.
Hamna shida, mimi nipo.
Msalimie Zuu.
Haya, poa. Naina, huyu mtu aliotoka hapo unafahamiana naye?
Ndio nafahamu.
Alafu mbona kama mlikuwa mnakimbizana? Vipi, ni mwizi?
Ndio nafahamiana naye. Vipi wewe unamjua?
Yule nafahamiana naye ni mpenzi wake Zuu, na wanakaribia kufunga ndoa hivi karibuni. Isitoshe, mimi ndo nilomchagulia mwanaume Zuu.
Anakaribia kufunga ndoa? Yule ni mwanaume wangu mimi. Alafu sikupaswa kukuambia haya, itabidi tu nikuelezee. Unajua nini rafiki yangu, mimi hapa nilipo nina mimba yake, na sio mimba tu, bali kaka yule ni mwathirika. Navyomaanisha hata mimi pia ameniambukiza. Napokuambia sina furaha yoyote hapa nilipo. Kiumbe nilicho nacho tumboni na bado kanipa mzigo zaidi. Na kushauri tu usimwozeshe Zuu kwa huyo Drizzy, sababu sio mwanaume sahihi kwake. Utamweka kwenye matatizo mdogo wako.
Una hakika ni huyo alotoka ama umemfananisha?
Siogopi, ndo huyo huyo Drizzy, wala sio mwingine. Ni mwanaume ambaye ni katili, hana huruma.
Pole sana rafiki yangu kwa yote aliyokukuta. Mimi naamini hizo ni changamoto tu za dunia. Alafu naomba unisamee mdogo wangu Zuu, maana nilikuwa nakupeleka kwenye matatizo ambayo sijui hata tungetatuaje huko mbele.
Na hii imenifanya nifahamu kuwa mambo ya kuchaguliana wapenzi kwa sasa yamepita na wakati. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nakuruhusu uweze kuwa na mahusiano na mpenzi wako Remi. Na Ina, nikupe pole tena kwa sababu nahisi umekata tamaa ya maisha. Lakini hizo zote ni changamoto tu. Kikubwa muombe Mungu aweze kukujalia afya njema, uwe unakunywa dawa vizuri. Mimi naamini kama ukisikiliza ushauri aliokupa daktari, unaweza ukawa na afya njema na ukaishi vizuri tu. Hata huyo kiumbe ambaye unacho hapo tumboni unaweza ukamzaa bila matatizo yoyote. Kwa hiyo usikate tamaa rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Pole sana. Pole.